Mradi wa kuboresha hadhi na usafi wa wanawake wanapokuwa kwenye hedhi umezinduliwa mjini Siaya kwa kima cha shilingi bilioni 2.8. Mradi huo wa miaka 5 unalenga kuboresha usafi wakati wa hedhi miongoni mwa wanawake katika kaunti nane zilizopo pembezoni mwa Ziwa Victoria. Kwa mujibu wa afisa mkuu anayesimamia mradi huo, Roselyn Okwiri, ni kwamba unakusudia kuimarisha hali ya usafi katika kaunti ya Siaya kutoka asilimia 46 hadi 100 kwa kuangazia usimamizi wa usafi wa hedhi na masuala ya utawala ambayo yanashughulikia usafi wa mazingira.
What we have come to do is to work with the county governments to develop a financially sustainable, replicable and transformative locally owned sanitation marketplace where consumers are able to access sanitation products and services and pay for them because they respond to their needs. But at the same time, enterprises are motivated enough to continue producing these products and services.
The sewer line, there is a very low chance that it will fill, because currently what we accommodate is less than quarter of what we can accommodate. So it means also, like in schools, for example, we have Sawagong, whereby they will call for exhaustion in around 3 months, they call you. In around 3 or 6 months, they call you. So if you could have a sewer line there, it means they will not need to be calling every time.